Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu, kama kawa, leo tumebukia chimbo la of course ni Tabata hii. Tabata tumekuja hapa Package Studio Music na tumekutana pia na watu kadha wa kadha wanarekodi hapa. Kama unajua pia hii ndio studio ambayo of course kwa Rich Mavoko amefanya nayo kazi ngoma yake ya inaitwaje ile? Wezere, of course amefanya kazi hapa. Kwa hiyo nimeibuka hapa lakini nimekutana na Mchizi Mox. Bro, ni aje?
Poa sana, poa sana.
Kwema eh?
Kabisa 100% mzee.
Yes, kuanzia mwaka 2010 kurudi chini, watu wengi sana wanakumbuka hit song zako ambazo pengine nyingine zimeacha alama kubwa sana kwenye industry nzima ya Bongo Flava hapa, ukizungumzia kama hits kama Demu Wangu of course ile ilibua chupa nyingine nyingi, Mikasi mlo ulichana sana. Yes, yeah. So far unaoneje kwa muziki wa sasa hivi na kipindi kile, na pengine kwa sasa hivi umejipanga kurudi kwenye game kuendeleza harakati? Kwa sababu 2016 nakumbuka tulikutana na tuliongea vitu kama hivyo, au pengine umeamua kuachia vijana kabisa?
Ah, hajaachiwa kijana yoyote. Mimi mwenyewe si kijana tu bwana. Mimi mwenyewe sijazeeka. Kwa hiyo bado tunakula sahani moja tu. Yeah, tunakula sahani moja. Ilikuwa tu ni mapumziko fulani ya kuniacha na mimi kidogo niweze kutanua vitu vingine vya kufanya. Unajua sasa tumekuwa wakubwa, unajua mambo ya kufanya yameongezeka. Zamani ilikuwa kuna muda wa kufanya muziki yani 100%, yani muda upo. Lakini tunavyokuwa ndoto zinaongezeka, mambo yanaongezeka. Kwa hiyo inabidi vitu vingine navyo uvipe time pia ili viweze kufanikiwa, ili uweze kufikia zile mandoto zako na uweze kufikia zile, uweze kuachieve zile goals zako zilizokuwa umezipanga kwenye maisha yako, umeelewa? So nilijipa hiyo time ya kufanya vitu vingine kama kufungua kampuni yangu nyingine ambayo inaitwa Kivuli cha Mox, ambayo yenyewe Kivuli cha Mox ina deal na ukodishaji wa maturubai, viti pamoja na kufanya mapambo na nini na katika shughuli mbalimbali ikiwemo mikutano, maharusi, misiba na hata matukio yote ya mikusanyiko ya watu. Si shughuli zetu ni kuwakinga watu na mvua pamoja na kuwakinga watu na mvua. Kivuli cha Mox ndo kampuni yangu ambayo nadhani limenilia muda kidogo hapo katikati.
Kwa hiyo Kivuli cha Mox pengine huenda ndio imekufanya ukapotea kidogo kwenye game au ukawa busy sana na Kivuli cha Mox ukaachana kidogo na muziki.
Ya, ni kweli imekula muda wangu mwingi kwa sababu unajua unapoanzisha kampuni au unapoanzisha kitu na lazima kiwe na usimamizi wako mwenyewe. Usiwaachie watu wasimamie wakati hujui kinaendaje endaje. Kwa muda mrefu nilikuwa nasimamia mwenyewe ili niweze kujua kampuni na run vipi na kuna changamoto gani na nini kinatakiwa kifanyike, nini kinatakiwa kipunguzwe na nini kinatakiwa kiongezwe kwenye ukuaji mzima wa hiyo kampuni.
Okay. So far 2016 uliachia wimbo lakini haukutembea sana. Yes, ile ilikudiscourage?
Ah, hiyo unajua ni kitu kipo kwa hamna mwanamuziki ambaye ametoa ngoma kila ngoma ikawa hit. Mpaka huko duniani kina Jay-Z, kina Tupac, kina Biggie, so kila ngoma alitoa zilikuwa hit. So kila sasa sema sisi wa Tanzania tunayo kasumba au wanamuziki wa Tanzania pia huwa wanakuwaga nayo kasumba, wakitoa ngoma isipofanya vizuri anakuwa disappointed wakati mwingine, ama anahisi hajafanya vizuri au anahisi ameishiwa, au washabiki wanahisi huyo mtu ameishiwa. Umenielewa? Au si ajabu kumbe ile ngoma haikuwa haijakuingia akilini, lakini ili kuna mtu mwingine umwambie kitu na hiyo ngoma. Umeshanielewa? Kama mimi ngoma yangu ya mwisho ilikuwa ni Simba Bado Anawinda, ni ngoma ambayo nilitoa 2015, sana sana ilikuwa nalenga masuala ya uchaguzi. Kwa nadhani hata kipindi kile cha uchaguzi kilivyopita, hiyo ngoma haikuwa na nguvu sana tena, kwa sababu kilikuwa kipindi chake, nadhani kilikuwa kimepita. Ni ngoma fulani ambayo ilikuwa ina muda wake na ina expire date yake.
Ngoma zako nyingi ambazo zimefanya vizuri ukiacha hii Chupa Nyingine, kulikuwa na bondi nzuri sana kati ya wewe na marehemu Ngwea. Yes. Yani ngoma nyingi ambazo umefanya na Ngwea of course zilikuwa ni nyimbo, zilikuwa hits kisema kweli. Pengine kuto kuwepo kwake, labda hiyo kuondoka hapa duniani, nayo pia ilikudisappoint sana kurudi tena na zile hits song kama tulivyokuwa tumezoea, ukiachana na hizi kama Chupa Nyingine umefanya vizuri ile peke yako, lakini pengine kuto kuwepo kwake kuna pengo ambalo lilikupata kwa upande wako, kwa upande wa muziki wako.
Kuto kuwepo kwa Mangwea, pengo haliwezi kuacha kuwepo. Pengo ni pengo, ni pengo kwa Tasnia nzima ya muziki wa Kitanzania, Bongo Flava kwa ujumla, hata sio kwa Mox peke yake, umenielewa eh? Ni kwa ujumla kwa wote, na mimi kwa sababu tu alikuwa ni rafiki yangu wa karibu na ambaye tulikuwa chemistry yetu inakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo ilikuwa kuna namna fulani ilinisumbua, ipo hiyo namna ilitokea, lakini mi na talent yangu, Ngwea alikuwa na talent yake, so we are two different peoples, umenielewa eh? So hakunikatisha tamaa mimi kufanya muziki, kwa sababu pia sisi tulikuwa tuna joint, lakini tulikuwa na makundi mawili tofauti. Mimi nilikuwa Wateule, yeye alikuwa Chamber Squad. Kwa hiyo na hata yeye alifanya na Chamber Squad, mimi nilifanya na Wateule, yeye alifanya solo na mimi nilifanya solo, na kila mtu alifanya vizuri kwa wakati wake. Kwa hiyo kila mtu alikuwa ni mwanamuziki anayeweza kujitegemea kimpango wake pia, na akasimama na akaweza kufanya kile alichoweza kukifanya mpaka washabiki wakawa wanafurahia.
Okay, nimekukuta hapa studio na nimekuta huko na producer pale, kuna kitu mzito nasikika. Tutarajie chochote kwa mwaka huu?
Mwaka huu sasa ndo mwaka nimesema sasa yani naweza nikarudi, na tunaanza mwezi huu wa kwanza tayari. Nadhani na mpango wa kuachia ngoma mbili double, kwa sababu unajua nina stock ya ngoma nyingi sana. Kwa sababu nimekuwa na rekodi kwa takriban miaka 4 pasipo kuachia ngoma. Kwa hiyo tukizungumzia hivyo, mimi naweza kukwambia sasa hivi ndani nina album tatu. Yani nikisema hii hapa album, hii hapa na album tatu. Kwa hiyo na mangoma kibao, na mangoma kibao. Lakini sasa nakuwa interested, ninakuwa navutiwa sana hizi ngoma mpya ambazo nazifanya. So nadhani kuna ngoma hapa tunaipika, kama tutapata wasaa mtaisikia, mtachomekea chomekea hapo kidogo kwenye kipindi chenu. Ngoma inaitwa Fala, wacha ni introduce kabisa. Fala tunamwambia Fala aache mambo ya kifala. Unajua mimi idea yangu anavyokuaga. Ukisikia muziki wangu unakuwa hujausikia sehemu nyingine yoyote. Yani idea zangu mimi ni zile ambazo hujawahi kuzisikia sehemu nyingine. Huwezi kufananisha na idea ya mtu mwingine. That is Moxie.
Okay. Ulivyozungumzia idea ni kwamba kwa sasa hivi ukisikiliza nyimbo nyingi sana zinakuwa kama kuna aina fulani hivi zina kuna kurelate sana kiasi kwamba hata TID mwenyewe alishawahi kuzungumza, yani mziki wa sasa hivi unakuwa tofauti kidogo na zamani. Zamani ukimsikia Moxie ni Moxie, ukimsikia Ngwea ni Ngwea, ukimsikia Professor J ni Professor J, yani ukisikiliza tu. Hii wewe una mtazamo gani kwa muziki huu wa sasa hivi ulivyo na ukifananisha na zamani?
Sasa unajua muziki sasa hivi una upungufu mkubwa sana wa ubunifu. Sana, yani big time, yani hamna tena ubunifu, yani imekuwa tu mwanamuziki anaweza vipi kuwashawishi watu wa media wacheze ngoma yake mpaka yeye kuwa maarufu, akimix na vibweka na vituko ambavyo vya nje ya usanii, umeshanielewa eh? Lakini katika ubunifu kiukweli tunaweza kusema muziki umekuwa, lakini sio kwenye ubunifu. Muziki umekuwa kwenye mambo mengine, kwenye ubunifu muziki umedidimia sana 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 sana, kwa sababu tunaweza kuona sasa hivi unasikia huyu kama huyu, yani mimi nafikia time mpaka naambiwa, mimi nakuwa najua tu, labda nilikuwa mfano nilianza kumsikia Rich Mavoko, baadaye naanza kusikia Rich Mavoko kama 10 hivi, mpaka niambiwe huyo sio Rich Mavoko, huyo nani? Mimi najua Diamond, naambiwa huyo sio Diamond, huyo fulani. Nasikia Alikiba, naambiwa huyo sio Alikiba, huyo fulani. Naona sasa yani wanaofuatia ndugu zetu wadogo zetu wanaofuatia, they wanna be, tunaitaga mawana be sisi wale watu wa hip hop tunasemaga wanataka kuwa tu, lakini si wale watu wenye wana vipaji halisi kabisa vya muziki kama wao wamebarikiwa labda kugezea, unaweza kusema hivyo, kwa sababu sasa unasikia wanagezea ideas, unakuta sauti, unakuta melody ndo zile zile, yani muziki ni ule ule tunaosikia sasa hivi. Hamna kuna tofauti yani na zamani sana. Zamani yani tulikuwa tunashindana ideas, umetoa dude gani kali, mimi nitakuja na watu kibao, huyu atakuja na mvua na jua, yule atakuja na sijui nikusaidiaje, umenielewa? Huyu huko atakuja na ndio mzee, huyu huko yani, umenielewa? Yani ideas, watu wanashindana idea na kila inayotoka yani kitu, umenielewa? Yani wananchi hawaruki, yani wanapata flavor tofauti tofauti. Sasa siku hizi watu wanapata flavor moja tu. Siku hizi watu wanapata tu flavor moja watu ndoto zao kufa sababu fulani amefanikiwa amefika pale, basi watu wote wanaokuja chini wanataka waimbe kama wengine waliofika pale. So kuna upungufu sana wa ubunifu na ubunifu, usanifu, sanaa na usanifu wake. Na sanaa unajua ni kitu fulani kinahitaji kusanifiwa.
Umenielewa? Kinahitaji ubunifu, umenielewa bwana? Lakini sasa hakuna tena hivyo vitu sasa hivi.
Umezungumzia ubunifu kwamba kwa muziki wetu sasa hivi hauna ubunifu, lakini muziki wa sasa hivi na zamani ukiangalia kwenye mzania unaonekana kabisa kama huu wa sasa hivi umepenya zaidi, na tumeona wasanii wengi wakipata tuzo kubwa, ingawa kipindi cha nyuma walikuwa wanapata, lakini umepenya zaidi kwa nchi nyingine. Sasa ni kipi kimesababisha hadi umepenya kama ubunifu ni mdogo?
Kilichosababisha upenye ni uwekezaji. Sasa hivi uwekezaji umekuwa mkubwa tofauti na zamani. Sijui unanielewa nikisema hivyo.
Yes, yeah.
Watu wanawekeza sana sasa hivi, wamejitokeza wadau ambao wanaweza kusupport hivyo vitu, wakawekeza vya kutosha kwa kufanya production za maana, kwa kufanya video nzuri na kuhakikisha muziki unafika kwenye zile kona ambazo zamani tulikuwa hatufiki, kwa sababu sasa hivi tayari watu wako na connections na media zingine mpaka za nje ya nchi, tofauti na ilivyokuwa zamani. Zamani tulikuwa hatuna connection na media za nje ya nchi, umenielewa? Tulikuwa hatuna uwezo wa kufanya video za bei mbaya, kwa sababu tulikuwa tunajiwekezea wenyewe, hela ya kwako mwenyewe utafute ufanye video, tofauti na sasa hivi kuna manager, kuna wana na wafadhili wa hapa na pale wanaweza kusaidia wasanii. Lakini mbaya zaidi tunapata ma managers au tunapata wale wawekezaji ambao hawajui kulenga watu wenye vipaji, au mameneja au hao watu wao ndo wanaambia imba kama fulani, imba kama fulani, umesikia ile dude fulani, fanya kama vile. Sasa wanaopeleka muziki unakwenda huko, au managers na wadau wengine ambao wanafanikisha haya masuala. Lakini kama wangekuwa nasema sasa, kwa sababu ya ule uwekezaji wao, wangetafuta wanamuziki wenye talent kweli na wenye uwezo wa kuleta vitu tofauti, tungefika mbali zaidi, kwa sababu mawazo tofauti yanaleta vitu tofauti pia. Tunaweza kubadilisha hata kitu tofauti, kwa sababu sasa tunachokifanya kina tofauti na Nigeria, na hatuwezi wazidi wa Nigeria, wako wengi, wao wameanza kuwekeza zamani, wana studio kubwa zaidi, wao wanawekeza kikubwa zaidi, umenielewa bwana? Tunataka kama South Africa, tuwawezi, wao wako wengi, wanaweza kuwekeza zaidi, wana wako yani waboreka kitu, kila kitu zaidi. Kwa hiyo hatuwezi kupenya kisana kistaili hiyo. That's why hata ukisema tunapenya nje ya media za watu, hatupenyi sana. Yani wale wanamuziki si wawili watatu ndio wamepenya, lakini tungekuwa na vitu vyetu tofauti na wao kidogo, tungeweza kupenya kwa haraka, kwa sababu tuna vitu tofauti na wao. Kwa hiyo tungekuwa ni kitu kipya kwao. Lakini pia hatukui kitu kipya, that's why hatupewi nafasi kubwa pia kwao. Tunaweza kusema sisi tunawacheza wao tu, mbona wao tucheze sisi? Sisi kwao sio wageni. Hatuna ugeni kwao, yani tukipeleka cha kwetu, yani hakuna kitu kinashangaza, umeelewa? Yani wanaona tu tuna sound same kama tumewagezea gezea nini, umeelewa? Lakini wao wameweza kupenya huku kwa sababu sisi tumesikia kitu tofauti. Si umeelewa? Mpaka tukaona hey, sound nzuri, mpaka tukaipenda. Sasa tulivyoipenda tukaanza kuigezea, afu tunataka tuipeleke tuirudishe tena kwao. Utaweza sasa kweli? Huwezi penya hivyo, unachukua chumvi unaipeleka baharini.
Umezungumzia vipaji, mameneja wengi wanachukua watu ambao hawana vipaji. Sasa unadhani sababu ni nini haswa? Kama mtu anajua kabisa kuna mtu fulani Mox anajua, lakini hakuchukui wewe, anaenda kuchukua mtu ambaye hana kipaji. Sababu ni nini kwa mtazamo wako?
Sijui, labda kwa sababu kama sisi watu wa hip hop hatujui kuombaomba sana, labda hatuwezi kuombaomba blaza blaza mpaka ukaanza kutumwa kwa mademu nini nitile demu hivi na hivi, yani ukanyanyasika nyanyasika, yani sisi tunataka twende kazi brother, mimi nina ABCD, naomba wewe usaidie ABCD, tufanye kazi, tufanye biashara iende hivi, kusiwe na mambo mengine ya nje ya biashara, tusipelekeshane nje ya biashara. Hatuwezi kuombaomba sana, nadhani wao wanatuzidi kuombaomba sana, kunyenyekea, sijui niseme kunyenyekea, sijui kuombaomba sana, sijui mimi naona wanaombaomba sana, wajipendekeza sana mpaka wanapitiliza kitu ambacho sisi watu wazima hatuwezi kukifanya, kwa sababu utaenda kumfanya hivyo, unaenda kumwomba hivyo, unakuta tu labda kakuzidi miaka mitatu minne miwili mmoja au vipi. Kama unataka muongee biashara, tuongee biashara. Kwa hiyo biashara tufanye biashara, kama nje ya biashara mambo mengine ndio yanatushindaga sisi.
Kuna kauli hii tumesikia sana kuitwa kwamba huyu jamaa ni legend au mkongwe kwenye game, na TID naye alishai kukataa hicho kitu kwamba wao wanatuita si ma legend ili wasitupe show, sijui kwa sababu gani ndio maana wanatuita hivi ili sisi turizike kwamba sisi ni ma legend, na at the same time hatupati show za kutosha. Kauli kama hii kwanza unakubaliana nayo?
Mi kwangu hiyo narudia kwa sababu mimi ndo nilianzisha hiyo story ya kukataa huo legend, sijui ukongwe nini nini, hiyo ilianza kwangu. Kwa hiyo iliendelea series ikamfuata TID, ikamfuata nani, ikamfuata nani. Lakini hichi ni kitu ambacho mimi nishakiongea kwamba mi sio mkongwe, mi sio mkongwe bro. Yani mi na baba yako tunafanana mjomba.
Hapana.
Mi sio mkongwe, yani mi kijana tu kama wewe, bado na vijana wenzangu tu, mimi naruka debe kama kawa watu wengine tunaishi kwa, yani mimi sio mkongwe, naweza kufanya muziki wa aina yoyote na nipo duniani, nipo kwenye ulimwengu huu ambao we upo au ule unamuona ambaye sio legend yupo. Sasa mchukulia sasa hivi kwa huku ambapo mimi nimepitia mpaka kufikia sasa hivi na experience kiasi gani? Nadhani mimi na experience zaidi ya mwanamuziki anayechipukia au alokuja juzi juzi, kwa sababu mimi naweza kuongea vitu vya muda mrefu vya nyuma sana, naweza kuongea na vitu vya kisasa kwa sababu nipo kwenye ulimwengu wa kisasa pia. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nina experience zaidi. Kwa hiyo wanachokikataga wao ni kukataa watu wenye experience, kwa sababu watu wenye experience wanajua hata wanatakiwa wapate nini katika hiyo mitikasi ya muziki inavyoendelea. Sichanaelewa bwana. Mtu anakuwa anajua mimi hapa unanihitaji, nataka nipate nini na unataka upate nini. So wanadhani huo wanakimbia hicho kwa kusingizia, ah, we mzee sio umezeeka, mkongwe nini nini, ili tu apate mtu wa kumlipa 200,000.
Yes. Tulimuona Dudu Baya amepata shavu la kutumbuiza Wasafi Festival na and of course alihit sana kwenye jukwaa, yani tuliona ile vibe la watu yani walivyokuwa wakishangilia, na sio yeye tu, kulikuwa unapigwa baadhi ya nyimbo zikipigwa za zamani zile, sio za kwake tu, za wengine, watu wanaimba, yani shangwe la kutosha, lakini hatuoni hao wasanii wakipanda kwenye majukwaa. Wewe unadhani sababu kubwa ni ipi? Kwa sababu gani wasanii wa zamani nyimbo zao bado zinasikilizwa kama akina Professor J, lakini hawaitwi sana kwenye matamasha haya?
Asi watataka hela baba, wanataka mpunga, kwa sababu ukiangalia hizo show unaweza kuta au wasanii wadogo walowekwa hapo, unaweza kuta nusu ama robo wanafanya bure, alafu wengine wanalipwa tu kiasi fulani hivi, kwa sababu wao tu nyege yao ni jukwaa, basi maybe sawa, wanapita wanajitangaza na nini katika kujikuza na kila kitu, lakini sasa unachukua msanii ana nyimbo mbili, ana nyimbo tatu, rafiki yangu anampeleka kwenye festival. Festival sio sema mtu mwenye nyimbo mbili bwana. Sijui unaita kitu festival, unajua festival?
Tamasha.
Tamasha, yani tamasha sio sema kuweka mtu ana nyimbo mbili, ana nyimbo tatu, kaiti na nyimbo mbili na nyimbo tatu unaweka kwenye festival. Festival kitu kikubwa sana ujue. Festival kama Mtoni mpaka upate nafasi ya kutumbuiza kwenye festival. Manake wewe ni mwanamuziki umekamilika, unaweza kukaa jukwaani lisaa na kuendelea. Unaelewa? So festival sio sema kumweka msanii ana nyimbo mbili. Utani huo tunataniana, sema tu hiyo nani show, lakini usiseme festival. Festival kitu kingine kabisa yani. Festival anaweza kufanya mtu kama Diamond, umeelewa, Kiba, mtu kama mimi, mtu Fid Q, Professor J, Sugu, sijui J Mo, sijui nani. Festival. Festival sio yani zile sehemu ya mtu ana nyimbo mbili unamwambia unaweka kwenye festival. Maana yake wewe utakuwa umemwimbisha bure tu. Au kalilia nafasi ya kufanya hiyo mitikasi, lakini festival mzee, festival is a big thing babu eh? Ah, mwanangu, festival sio kitu kidogo.
Okay. Kwa hawa wanamuziki wapi ambao unasema wanatoa nyimbo mbili tatu, ni yupi mwanamuziki ambaye kwa upande wako unamsikiliza sana kwa sasa hivi, au angalau nyimbo zake unaweza ukazisikiliza?
Ah, mi kwanza sina tabia ya kumsikiliza mtu sana, yani hiyo ni mimi nilivyo.
Je, changamoto unazipata wapi sasa kama wasikilize wanaofanya sasa hivi muziki wanasikika sana?
Mi nasikiliza lakini sisikilizi sana, nimekwambia, si ushanielewa? Nasikiliza lakini sisikilizi sana.
Mara ya mwisho kumsikiliza ni nani?
Ah, nimesikiliza watu wanamuziki wengi, nasikiliza wengi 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 wengi, na napenda ngoma zao wengi nazipenda, lakini sisikilizi sana. Unaweza kuniuliza sababu ya kutosikiliza sana? Kwa sababu nikisikiliza sana mimi naamini hivyo vitu vitaniingia kichwani, vikiniingia kichwani kesho nitafanya kama wao.
Kitu ambacho hupendi.
Sijawahi kutaka kufanana na mtu bro, kabisa yani. Sijawahi kutaka kufanana na mtu yani. Mimi nitaangalia tu sasa hivi miondoko gani, miondoko ndo hii te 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 te, lakini wewe mwanamuziki nitakusikiliza nini, lakini sitokusikiliza sana. Sio tabia yangu. Mimi sio msikilizaji, mimi mwanamuziki. Ah, lakini pia sio mshabiki sana, mimi mwanamuziki yani, mimi sio mshabiki. Mimi mwanamuziki. Kwa hiyo sasa nikisikiliza wenzangu sana na unaona nimekwambia hawa kwani watu wanafanana?
Sababu wanasikilizana sana na mpaka mtu anakuwa inspired na mtu fulani sana, yani mpaka akifanya cha kwake anaweza akajikuta anafanya melody au idea kama hayo pasipo yeye kujijua, kama tayari kashachukua chukua twin ya Alikiba au ya Diamond au ya nani pasipo yeye kujijua. Afu ikatoka ngoma ndo washabiki mna, ah, mbona hapo kama, mbona kama fulani, mbona, afu ndo naye anasanuka da, lakini hapa kama fulani. Lakini wakati anafanya hivyo hakuwa anajua, na hakuwa anajua kwa sababu gani imekuja hivyo, kwa sababu amewasikiliza sana hao watu. Kwa hiyo haya ni madhara ya kusikiliza sana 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 wenzako. Utakuwa utoki nje ya box, utacheza tu kwenye box lao. Wewe sikiliza kidogo, alafu angalia nje ya box huko kuna nini.
Kwa mtazamo wako, wasanii watatu ambao unaamini wanatumia vipaji vyao wa sasa hivi wanatumia vipaji vyao, lakini hawa wengine ni hiyo tu kama unaosema kuiga, kufanyeje, basi ili mradi kutoka. Ni wepi ambao wewe unadhani hawa kweli ni vipaji pure na wasikilize, najua kabisa hawa ni vipaji, hawa wengine wasikilize kwa sababu pengine wanakopikopi tu, hana kitu. Kwako wewe, wasanii watatu ambao unahisi wanatumia kweli vipaji vyao?
Ndio hao utabaki hao hao tunao wako juu kweli. Unaona Diamond anatumia kipaji chake mpaka tunaona anagezewa. Ukisikia Alikiba unaona anatumia kipaji chake mpaka unaona anagezewa. Ukisikia hiyo hapo nakutajia wa kuimba sio? Ukisikia kina Rich Mavoko unaona huyu anatumia kipaji chake mpaka unaona anagezewa. Ukisikia kina Kassim Ganga unaona anatumia kipaji chake Marapa wangu P the MC anatumia kipaji chake.
Yeah, marapa. Yes, Mawenge.
Mawenge, mtu kama Nikki Mbishi, ingawa sometimes Nikki bwana nakusikiaga kama Johnny Johnny hivi kwa mbali, lakini kwenye uandishi namuelewaga sana mjomba Nikki, anatumia kipaji chake. Umeelewa bwana? Alafu wengi yani wapo wengi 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 wengi.
Miaka ya nyuma, kuanzia 2010 kurudi chini, haikuwa kazi rahisi sana kuwaona Basata wakifungia nyimbo. Nakumbuka kuna kipindi ile mikasi ilipata kidogo tikisiko, lakini ikaambiwa icheze kuanzia saa 4 usiku, ile miaka ile walitangaza hivyo. Lakini sasa hivi tumeona kila mwezi au kila baada ya miezi 6 hivi tunaona Basata anatangaza wimbo fulani umefungiwa kwa sababu moja mbili tatu, wimbo fulani umefungiwa. Hii fungia fungia pengine ni kuonesha kwamba muziki wetu umekuwa sana kuliko zamani, au pengine wasanii wa sasa hivi wanatafuta njia zile ambazo sio sahihi ili mradi tu wasikike.
Sasa si umeona kwa sababu gani unajua? Si wanamuziki kwa sababu gani basi hata wanafungiwa wanasema kuna matusi kwenye ngoma, sio? Sasa si watu wanaimba kitu hicho hicho kimoja kila siku. Kwa hiyo sasa vile vitu ile idea yani imegombaniwa mpaka imekwisha. Sasa ili imbo inoge inabidi ili inoge ndo anachomekea na matusi sasa. Ili iweze kunoga yani isionekane kama ile nyingine wakuta inachomekewa na tusi ili inoge. Si ushanielewa?
Kwa matusi ni kunogesha.
Kunogesha ili zile idea zao zinoge. Kwa sababu sasa wamegombania idea wanamuziki karibu 1000 wameimba kitu kimoja, huyu wakiimba huyu kaniacha kaniacha kibao, nakupenda nakupenda kibao, uko wapi mpenzi, uko wapi mpenzi kibao, baby nini baby nini kibao. Mshanielewa? Sasa zimeisha zile maneno sasa, ili sasa maneno yawe mengine yamebaki, ili mapenzi yaongelewe vizuri sana, inabidi ili yanoge, si lazima na matusi yawepo kidogo. Sasa itabidi waongee na matusi kidogo ili inoge. Kwa hiyo basi hata wakati mwingine wafanya kazi yao sawa, lakini wakati mwingine pia waache muziki una watu wake, kila kitu kina watu wake. Na muziki sisi labda tuseme kuwe na parent advice, kwa sababu kama tunajua muziki wangu una matusi, basi ule wenye matusi usiende radio, ule wenye matusi au wenye lugha fulani ambayo sio nzuri zaidi kwa jamii, basi uwafuate wale watu ambao wako over 18 kwenye maeneo yao ambao nadhani inakuwa ni usiku, kama ni night clubs, kama ni radio ama TV zicheze hizo ngoma usiku. Lakini mimi nadhani kuna kuwaga na version mbili, hata mtoni kuna kuwa na version clean na dirty. Kwa hiyo wapeleke clean version kwenye hizo medias ambazo wanataka kazi zao zichezwe, na huku kwenye hizi ambazo wanataka maneno yao yale mazuri ya wakubwa wenzao yasikike vizuri, basi wapeleke zile sehemu ambazo wanahisi wale wakubwa wanaweza kuzisikiliza.
Umebahatika kufanya kazi na maproducer wa Kongwe hapa Tanzania, na sasa hivi tena tumeona tumeingia hapa of course Package Music hapa kuna maproducer bado ni vijana of course, sio kama wale akina P-Funk. Utofauti gani unauona unavyokuwa studio ya sasa hivi na zile za zamani kipindi kile kwa akina P-Funk? Yaani unaona utofauti uko wapi? Ile vibe.
Tofauti Tofauti inakuwepo kwa sababu huyu sio usimuone ni producer kama yeye ni mdogo kidogo, lakini unakutana na vitu vyake vipya vya kisiku hizi, kwa hiyo unapata kitu kutoka kwake vya kisiku hizi, umenielewa? Lakini naye pia anapata vitu kutoka kwangu, mtu kama mimi, kwa sababu nina experience. Kwa hiyo na mimi atapata maelekezo mawili matatu kutoka kwangu kwamba hapa hii inabidi iwe hivi, hiyo inabidi iwe hivi, hiyo sound sio nzuri kwa ngoma hii hapa, badilisha sound hii hapa, hii inabidi icheze hivi hivi na vile, arrangement ifanyike hivi. Kwa hiyo we gain to each other, ya wao wanapata kitu kutoka kwangu, mimi napata kitu kutoka kwao pia. So yani manufaa yako hapo, lakini mkifanya kazi wakaongwa watupu, wakati mwingine kuna kuwa hamna masikilizano, kwa sababu kila mtu anajua. Unajua platforms zimeongezeka sasa hivi na inawafanya wasanii pia wasisikilizie sana radio, na kusiwe na vilio vya unanibania unanibania vikawa vingi, kwa sababu platforms zimeongezeka. Ni wewe tunayo jinsi ya kucheza na hizo platforms za kuweza kusambaza muziki wako la kupitia hizo emails na kila kitu. Lakini pia inakuja changamoto nyingine, hawa watu wa media ambao ukiwatumia emails kwamba ngoma yangu hiyo, pia wana tabia ya kutopokea hizo emails on time labda, ama akaignore kabisa, umenielewa? Wakataka tu bado ile biashara physical iendelee kuwepo, kwa maana ya kwamba ukimpelekea physical ataona kwamba umemjali au umemthamini au umpelekee msisitizo, au hapo ndo atapata nafasi ya kukwambia sasa blaza, inakuwaje? Tunaishi vipi, tunamalizana vipi? Yani mkikutana naweza kukuambia sasa blaza, inakuwaje, tunaishi vipi? Na hiyo inakuwaga changamoto kubwa sana kwa wanamuziki wa design yangu wa wakati ule, kwa sababu mpaka tunafanikisha muziki unafika hapa na mangoma yakawa yanapendwa, mpaka yakasababisha yule mtangazaji au yule DJ wa radio naye akapenda kufanya kazi ya design hiyo na akapata kazi ya design hiyo. Hatukuwa tunampa DJ hela wala hatukuwa tunaenda kwa mganga, tulikuwa turogi wala hatukuwa tutoi ongo. Yani ilikuwa kipaji chako tu kinaweza kufikisha sehemu ambayo washabiki wakapenda, umeshanielewa? Kwa hiyo kukuwa hamna ushawishi mwingine zaidi ya kazi yako, umenielewa? Sasa hivi kuna vishawishi vingine zaidi ya kazi, ndio zile tunasikia skendo za watoto wengine wanakuwa machoko, umenielewa bwana? Tunapata maskendo ya watu wanakuwa makuadi, umenielewa? Tunapata maskendo ya watu wanakuwa mafala mafala tu, wananyanyasika nyanyasika kwa ajili ya kuendesha gari ya mtu, kupewa yani ufala ufala tunaendelea, yani imekuwa mieyusho kimtindo.
Kwenye muziki unadhani kiki kwa mtazamo wako, maana wengi umeona sasa hivi mtu hajaachia ngoma kiki kitu fulani hivyo, yani mradi azungumziwe na aachie ngoma, na ngoma kweli na boost ile kiki na boost kweli ngoma inapaa, watu wanalifuatilia ile ngoma. Wewe unadhani kiki kwa upande wako wewe ina nafasi yoyote? Kwa sababu hata Marekani tumeona hizo issue watu wanafanya.
Ya, kicks, unajua kicks, kiki yani Marekani, hata Marekani ipo na imeanza zamani muda mrefu sana pasipo watu wa Bongo kujua, lakini Bongo nadhani imeingia sasa hivi. Lakini pia sasa hizo kick Bongo hazitumiki vizuri sana, zinavuka nje ya mipaka. Kama sio zinavuka nje ya mipaka, naweza kusema zinatumika sana kwa sababu hiyo ngoma inayokuja ya huyo mtu haina maajabu, kwa hiyo inabidi boostiwe na kiki. Si ushanielewa eh? Na zamani ilikuwa let's say Mtoni zamani ulikuwa unasikia album ya nani inakuja, album ya 50 Cent inakuja. 50 Cent before album haijatoka unasikia jamaa katoka hospitali juzi kati alipigwa bomba 9. Ushanielewa bwana, kwa kapona sasa hivi nini? Ni kweli, sio uongo. Kweli Mnyamwezi alipigwa bomba 9 akapelekwa hospitali akapona, alipopona ikatoka na ile kiki yake ambayo ni kweli true story. Ikatoka na ngoma zikawa kali kweli. Umenielewa bwana? Unasikia nani? Unasikia Notorious B.I.G bwana, jamaa before hajaanza kufanya muziki alikuwa muuza unga, alikuwa muuza unga kweli, sio uongo. Ushanielewa? Kwa kiki inatengenezwa, mtu anaulizwa kabisa, bwana before hapa maisha yako nyuma ilikuwaje? Anaelezea true story, lakini bwana tuegee kichwa kweli, atakielezea watu atakichukua atakifanya kiki. Sasa huku kiki zina, yani ni sijui artificial ama mtu sasa anafanya kitu ambacho kitamwaibisha ama sio cha kweli, ili mradi iwe kiki. Na kiki zinatengenezwa kwa sababu hiyo ngoma inakuja haina maajabu. Kwa sababu haina maajabu inabidi lifanyike ajabu jingine la nje ya muziki. Naam.
Okay.
Idea ya Demu Wangu nilikuwa ni ya kweli?
Ah.